Kuelekea uchaguzi huo mimi sina la kuzungumza kwa sababu ni klabu wameamua kufanya uchaguzi wao. Lakini sisi kama watu wazima tunatizama, tunasema tunatizama itatokea nini. Lakini kusema kweli kwa upande mmoja wametusahau sisi kwa sababu huko tulikotoka tulikuwa tufanye hivi. Tulikotoka walikuwa wakitaka kufanya kitu kama hicho ni lazima watu wazima, hasa kama mimi. Mimi ni mtu mzima lakini mdhamini wa klabu ya Simba. Na cheo cha udhamini wa klabu ya Simba mpaka sasa so far hawajasema kwamba mimi nimetolewa.
E bwana, ukiona sehemu ambapo kuna mtu ambaye haheshimu wazee, haheshimu watu ambao wana umri mkubwa na hawapi heshima yake, huyo bwana usibishane naye sana. Pengine njia yake ni shortcut, hawezi kufikia uzee. Pengine ni hayo unaweza ukazungumza, lakini kwa mtu ambaye anajua naye atakuja kufikia uzee, lazima uheshimu, kwa sababu wao wanakuwa na experience kubwa, wana mambo mengi wanayafahamu ambayo unaweza ukayapata hata kabla hujafikia huko. Na leo nataka nimefika kwa MZEE Kilomoni ambaye yeye ni mmoja kati ya watu ambao ni waanzilishi wa klabu ya Simba na amekaa kwenye uongozi ndani ya Simba na amekipiga ndani ya Simba na alikuwa kwenye bodi ya wadhamini ya Simba. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Nimemfuata nyumbani kwake na hii ni kuelekea uchaguzi mkuu wa Simba ambao unafanyika tarehe 29. Nizungumze naye kuhusiana na kile ambacho pengine ana chochote cha kuzungumza kuhusiana na uchaguzi huo. Mimi naitwa Lugano Israel. Huyu ni mmoja kati ya wazee ambao natakiwa tuendelee kuwaenzi na kujua, kutambua kile ambacho amekichangia ndani ya klabu ya Simba. Tuenda kufahamu historia yake kwa sababu pia kama nilivyosema amekipiga ndani ya klabu ya Simba. Wacha nikazungumze na MZEE Kilomoni ili tuweze kufahamu mengi kuhusiana na MZEE Kilomoni. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Heshima yako mzee wangu.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru, nashukuru mmefika. Karibuni.
Mzee, tumekuja hapa ni kwa sababu Simba inaelekea kwenye uchaguzi mkuu hapo kesho, na wewe ni mmoja kati ya wazee ambao mna mchango mkubwa ndani ya Simba, na tunaweza kusema pengine mchango wako kuna alama yako ndani ya Simba. Kuelekea kwenye uchaguzi huo, pengine una lipi la kuzungumza mzee?
Kwa hiyo ni mtu ambaye wa karibu sana na klabu yangu. Nimecheza ndani ya klabu ile, nimecheza timu ya taifa vile vile, na nimekuwa na nimefanya mambo mengi mazuri katika klabu yangu. Mimi ni mmoja katika watu walioanzisha kupata klabu ile ilipo pale ilipo. Ndio tulikwenda kwenye nani? Tulikwenda serikalini tukapata uamuzi wa Kwa bwana usajili pale tukaomba na tukapewa.
Kwa bwana usajili.
Mimi mmoja wapo katika watu waliokwenda hapo. Kwa hiyo nicho maana yake ndio mambo niliyofanya mpaka klabu sasa sipo, iko kubwa tu na majengo mazuri kabisa.
Kwa unaniambia toka Mangungu ameingia madarakani hajawahi kukutembelea kuja hapa?
Hajawahi kufika hapa kwangu.
Na hakuna labda hata taarifa yoyote kutoka ndani ya Simba kwa chochote kuja kukusalimia hata viongozi wengine?
Hakuna, hakuna.
Sasa kwa upande wako pengine hiyo ni tafsiri gani?
Hiyo ni tafsiri ya kutokuwa na heshima na uzalendo. Kwa sababu popote pale pana mwanzilishi. Popote pale duniani pana mwanzilishi, na alipokuwa mwanzilishi lazima wale vijana wanaokuja wajue kwamba fulani ndio mwanzilishi, na wakae naye wazungumze naye, maana ana mambo ambayo anaweza akawaeleza mazuri tu.
Labda pengine kinaweza kawa ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wajisaulishe, pengine tuseme kujisaulisha au kuto kuzingatia kwamba wajue kwamba MZEE Kilomoni yuko hapa. Ni nini pengine unachokihisi kiko nyuma yake?
Ufezuli wao tu basi, hakuna chochote.
Sasa uchaguzi unafanyika kwa maana ya kesho tarehe 29. Leo ni tarehe 28. Neno lako kuelekea kwenye uchaguzi huo, baraka zako pengine ni nini ambacho ungeshauri kikafanyike ili kuwepo na Simba ambayo unaipenda sana mpaka dakika hii iendelee kuwa bora zaidi?
Simba mimi siachi kuipenda kwa sababu sisi ndio waanzilishi, naona. Lakini sasa hawa vijana walioingia wana matatizo yao, kwa sababu hawana heshima kwa wazee, hawana heshima kwa waanzilishi. Kwa hiyo wanajiona kwamba wao ni wao, wanaweza wakafanya jambo lolote wanalolitaka. Kwa hiyo sasa sisi kama watu wazima hatuwezi tukakaa tukagombana na vijana. Tumeamua tunyamaze, tukae kimya, yatakayotokea basi yatokee.
Na umesema kwamba bado upo kwenye miongoni mwa wadhamini wa Simba. Na pengine sasa taarifa ishasikia kwamba huko kabadilisha kila kitu, kwenye kubadilisha vyeti walibadilisha kila kitu, na pengine hiyo kuisikia.
Inawezekana, lakini sasa BRELA kama mimi tuseme nimefitwa Lita wangeniletea barua, kwa sababu kule ni mambo ya official.
Lita kubadilisha lita.
Kwa hiyo kama ningepata barua hiyo yao ningesema sawa. Lakini sasa kule sijapata taarifa. Nasikia tu oh, umefutwa, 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 basi mimi nimenyamaza.
Na wewe hakuna hatua yoyote ambayo umeamua kuichukua mara baada ya kusikia kwamba umefutwa?
Sina sababu ya kugombana na vijana wadogo. Sina sababu. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini nikae nigombane na wajukuu zangu. Maana hao sio watoto wangu, ni wajukuu zangu watupu wale. Sasa ukagombane na wajukuu wa nini? Mimi nimeamua kukaa nyumbani nipumzika.
Au wamekuona kama wewe ni mkorofi pengine kwa sababu unasimamia moja mbili tatu?
Sijui bwana. Hiyo kwao. Mimi sijui. Mimi nachofanya ni kwa ajili ya klabu yangu, kwa sababu sisi ndio waanzilishi na tunatizama klabu inakwenda vipi, mnafanya nini. Sasa hapo ndio lazima useme kidogo, lazima useme hapa mnapotoka, mnapokwenda hapa sipo. Sasa kama hayo kuambia hiyo ilikuwa kwetu tabu, kwa hiyo ilikuwa shida kwao, basi sijui.
Lakini mpaka dakika hii yale ambayo ulikuwa unafikiri ulikuwa unayakosoa, mpaka dakika hii unaweza kuzungumzaje, yamefikia kwa kiwango ambacho mwenyewe yanakufurahisha au kuna sehemu bado una ushauri wa jambo ambalo pengine halijakaa sawa?
Mimi sasa hivi siwezi kusema chochote kwa sababu hao hawataki niseme. Kwa hiyo sina sababu. Ndio maana nimejitenga, ndio maana nimejitenga. Nimekaa nyumbani, nimepumzika, sina matatizo yote na mtu.
Lakini Simba bado endelea kuipenda.
Simba ni klabu yangu. Simba ni klabu yangu. Mimi nimeanzisha nikiwa tangu mdogo, tangu niko shuleni.
Mpaka zile tofali umezibeba na kujenga.
Nizibeba mwenyewe tofali. Ni mimi ndio original member aliyoanzisha kujenga klabu ile.
Ndio.
Klabu ilikuwa haina mahala pa kunani. Mimi ndio nilitafuta kiwanja. Mimi ndio nilitafuta wajenzi. Wakati huo nikiwa nacheza mpira, wakati huku nikiwa assistant secretary general. Nacheza mpira huku assistant secretary general. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndio Ni kiongozi.
Yaani wewe ni mchezaji alafu kiongozi. Ukiachana na ile anasema kocha mchezaji, wewe ulikuwa kiongozi mchezaji.
Kiongozi mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ndio nilifanya mpaka hii klabu wanaiona, tunaiona pale. Sasa watu kama hawakuheshimu hapo, kwa nini ugombane nao?
Lakini wewe unafikiri mfano kwa viongozi ambao wamepita, unafikiri hawajui kwamba wewe upo?
Wanafahamu. Wananifahamu sana. Lakini nafikiri kuna mambo yao wanayoyahesia, lakini mimi siyajui bwana.
Ina maana mzee hata simu hujawahi kupokea hata ya Mo?
Hata simu sina.
Try again.
Sina.
Sasa ni vijana gani pengine wa Simba ambao au viongozi wa Simba ambao huwa wanakutembelea au hata kupigia simu?
Mimi kwenye uongozi Hawajaja kufika. Kuna lakini vijana wengi wanakuja hapa, tunakaa tunazungumza. Wengi tu wanakuja hapa, MZEE Kilomoni vipi, mambo yakoje, unaonaje wewe na nini? Tunazungumza zungumza na nafika mahala nawaambia jamani, nyinyi ndio wenye klabu yenu. Chukueni klabu yenu, fanyeni mambo yenu. Sisi tena tumekisha kuwa watu wazima, basi lakini mtakachokifanya kizuri sisi tutawasupport.
Lakini najua bila shaka kuna jambo zuri ambalo pamoja na kwamba wewe haupo hawakusalimia hawakuji kukutakia heri yoyote, lakini lazima kuna jambo ambalo limefanyika ukalifurahia ndani ya Simba.
Sijaliona.
Vipi kwa upande wa usajili wa Simba, nao unafuatilia?
Mambo ya usajili siwezi kuyaingilia.
Yaani kufuatilia fuatilia angalau kwamba wachezaji hawa wameingia kwa sababu ni timu yako unaipenda.
Hata kama nitafuatilia na uwezo gani?
Ai, kwa kufurahisha tu.
Kufurahisha, itakapokuwa nimefurahi kitu fulani nitawaambia.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine Simba ikiwa inacheza unakaa ndani unaifuatilia unaangalia kwenye TV.
Of course ni klabu yangu. It's my own club, my dear.
Lazima uifuatilie.
Lazima nitizame wakiwa wanacheza, nitakaa kwenye nani TV natizama wanavyocheza.
Sasa ndo hapo nauliza kwamba ikicheza Simba kama Simba huwe na kufurahisha, unafurahi kabisa.
Inategemea na mchezo gani utakayonifurahisha. Kama wamecheza vizuri, mimi nitafurahi. Kama wamebomoa mimi kidogo Katika roho yangu itafanya chup.
Itakuumiza. Si timu unaoipenda?
Eh, ndio, roho chup.
Nimeipenda hiyo chup. Yaani moyo
Unaumia.
Yeah. Sasa ni mchezaji gani ambaye ndani ya Simba ambaye umemfuatilia, yani ukiona yuko pale una enjoy sana?
Sasa hivi sina mchezaji nitakayemsema kwa sababu ile interest ya kutizama wachezaji wazuri na nini mi imeondoka. Kwangu imeondoka.